Hizi project kama nilivyosema zitakuwa ni zaidi ya 45. Kila project inaonyeshwa na wanafunzi wawili, watakuwa hivyo jumla ya wanafunzi 90 pamoja na walimu wao. Na maonyesho ya hizi project yatafanyika tarehe 18 mwezi wa 9 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa library mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo ndiye atakuwa mgeni rasmi wa maonyesho hayo. Na yatakuwa ni maonyesho makubwa kwa maana kwamba tuna pia shule nyingi za Dar es Salaam, wanafunzi kutoka shule nyingi za Dar es Salaam watahudhuria maonyesho hayo ili kuja kuona wenzao kutoka mikoa mbalimbali walichokigundua, teknolojia walizozigundua, ili nao waweze kupata hamasa ya kujihusisha katika gunduzi za namna kama hiyo.
Na kwa upande wa YST tumekuwa nao kwa takriban miaka 15 na tukifadhili huu mradi tukiwa kama wafadhili wakuu, kwa sababu tunaona ni mradi ambao unatija, na leo hii wenyewe mtashuhudia, kwa sababu tuna wanafunzi wengi sana ambao wamefaidika kutoka kwenye huu mradi wa Young Scientists Tanzania. Si kwamba tu labda tunawekeza ili kuweza tu kupata tuwe tu tumewekeza, hapana. Lakini tunachokitahidi kukifanya kama Karimjee Foundation ni kuhakikisha kwamba hii miradi pia inafika mbali, na watoto wengi sana wamefanya vizuri, miradi yao imefika mbali. Wengine mkija mtawaona, tuna alumni wengi sana. Leo hii tumekuja na wengine hapa ambao miradi yao imefika kiasi cha au kiwango cha biashara. Kwa tungependa kutoa rai kwa wadau wengine. Tunajua wadau wengine wapo pia ambao wameunga mkono YST, lakini pia tunaendelea kutoa rai ya kuomba wadau wengine waendelee kuja kwa lengo sio tu la kuwasaidia YST tu, kwa sababu tayari tunawatoa kutoka level fulani kufika hapa mpaka tunapoweka haya maonyesho, lakini tunawaomba wengine waweze kutoa, kuzichukua hizi project kuzifikisha mbali.
Kama mnavyojua, Zanzibar ni kisiwa na kimezungukwa na bahari ya Hindi, na utafiti yetu kiujumla ilionyesha kwamba bahari ya Hindi ni bahari ambayo ina large number ya corals, yani ina corals za aina nyingi na species nyingi. Kwa hiyo sisi tulikuja na ubunifu jinsi gani ya kutumia maliasili ambapo ipo tayari nchini kwetu kwa lengo la kukuza hivyo. Pia ukizingatia kilimo cha mwani, yani kilimo cha mwani kiujumla ni kilimo ambacho kinatumia vijiti sana katika kukua kwake. Kwa hiyo sisi tulifikiria kama Zanzibar tukiendelea kutumia vijiti na kukata misitu, je, hali itakuwa vipi baada ya miaka 10 au miaka 20 ijayo? Itakuwa ni deforestation kubwa kiasi ambacho tunaweza tukapata desert. Na ninajua kama kisiwa bila kuwa na miti kuna process tele ambazo zitakuwa haziwezi kutengenezeka, pia kutakuwa hakuna ecosystem. Hivyo sisi tukaja na ubunifu wa jinsi ya badala ya kutumia misitu tunaweza tukatumia maliasili gani ambayo ipo nchini kwetu kwa lengo la kukuza kile kilimo chetu cha mwani, na tukagundua kwamba kwa kutumia corals tunaweza tukakuza mwani kwa kiwango kikubwa. Sio mwani tu, corals zinakuwa zina uwezo wa yani ni makazi ya kudumu ya samaki. Hivyo badala tu ya kukuza mwani, pia katika sekta ya uvuvi, I mean samaki, pia itakuwa.
Tumepata platform ya kujielezea, but tunahitaji more support ili kuweza kuendeleza hizi. Tushapata platform, tushajieleza, this is what we have, but what next? What next ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi, sponsors, anyone in their position anaweza kusaidia katika kuendeleza hii miradi. How? Kwanza kabisa watu wanaweza kusponsors kuziendeleza, lakini pia hata mtu mmoja mmoja unaweza kuendeleza by spreading awareness ili kuweza kuwafikia watu wengi. So kama lazima you must have funds ili kuendeleza. As a person unaweza kuendeleza kwa kuspread awareness, watu wengi wakaweza kupata, kwa sababu this world is technology world. Ukisema anything inaweza ka go viral anytime. Kwa hiyo as a person, hata kama you don't have funds to support, unaweza uka spread awareness ili wide range of audience iweze kuwafikia.
Tulivyoshiriki Young Scientist mwaka 2018 tulikuja na mradi wetu huo ulikuwa ni unaitwa kutengeneza mbolea kutoka katika taka nywele za binadamu. Na hivi sasa tumefikia Sasa hivi tuko tunajiendesha kama kampuni, kama kiwanda, tunasapotiwa na SIDO. Tunajiendesha kama kiwanda, tunazalisha hiyo mbolea pamoja na udongo wenye virutubisho na tunauza kwa wakulima, na baada ya kuuza kwa wakulima tunawasaidia wao kuendeleza kukuza mazao yao kwa wingi zaidi na kupata mavuno mengi zaidi. Ukiachana na mavuno pia tunaondoa uchafu kwenye mazingira ambao uchafu huo mara nyingi huwa tunajua tukitoka saluni tunaenda kuichoma au tunapeleka manispaa, inapelekwa dampo badala ya kutumika kutengeneza thamani, kitu chenye thamani kwa ajili ya kutumika katika sekta ya kilimo nchini. Young Scientist imekuwa ni ngazi kubwa sana kwetu sisi. Tulipotoka hapa tulikuwa na motisha. Kwanza ilitupa motisha ya kuendeleza wazo letu, tusiishie hapo. Tukaona tukaliendeleza hilo wazo, tukafanya likawa biashara mpaka sasa hivi hapa. Ukiachana na kuwa motisha pia tulikutana na watu sahihi kwa ajili ya malengo yetu ya baadaye tulivyokuwa tunashiriki Young Scientist. Hadi sasa hivi bado tuna ushirikiano na hao watu ambao wanasaidia pia kukuza biashara yetu na kuendelea zaidi, na sio kwa kutusaidia tu kwa fedha, pia kwa kutusaidia kwa mawazo. Kama mfadhili mkuu wa Karimjee wa Young Scientist ambaye ni Karimjee Foundation, pia tumekutana naye pia katika mashindano mengine pia ambayo yeye pia ametupa support, na wazo letu linazidi kukua na tunazidi kutengeneza ajira kwa vijana. Tumewaajiri moja kwa moja watu zaidi ya 11 hivi sasa, na tumetengeneza nafasi zaidi ya 350 kwa ajili ya ajira ya watu wanaotusaidia kukusanya nywele katika saluni na kutoka katika madampo ya manispaa.